Nimepata taarifa kwamba kuna ajali imetokea eneo karibia na eneo la Kwa Sadala wilayani Hai, iliyosababishwa na magari mawili, Landcruiser ya Jeshi la Polisi pamoja na Fuso. Magari haya yamegongana. Sasa kwa sababu mtoa taarifa na alionipa na kugongana magari uso kwa uso, maanake moja lilikuwa linatoka Moshi, moja lilikuwa linatoka Hai, na ajali hiyo imesababisha majeruhi. Kwenye ile gari ya polisi kulikuwa na vijana wetu ambao walikuwa wanatoka huko kwenye kambi ya Jeshi la Polisi kuja mjini, na hilo lori lilikuwa kwenye shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo kuna majeruhi ambao wamesababishiwa na ajali hiyo, na wote wamepelekwa kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Hai kwa ajili ya matibabu.
Naitwa Samuel Matias Mkini. Ndio mimi dereva wa Fuso, na ajali ndio kama mnavyoiona hivi. Nilikuwa nashuka naelekea Boma Ng'ombe, ndio cruiser ya polisi kwa maana PT ikaingia wrong side ikanivaa uso kwa uso. Ilikuwa majira ya saa 4. Majira ya saa 4. Mimi nimetokea mkoa wa Dar es Salaam. Nimepakia pumba. Nilikuwa nashusha wilaya Hai Boma Ng'ombe.
Naitwa Dr. Emmanuel Minja, ndiyo daktari mfawidhi wa hospitali hii ya wilaya ya Hai. Leo asubuhi tumepokea majeruhi wa ajali. Tumepokea jumla ya majeruhi 15 wa ajali. Katika majeruhi 15, majeruhi mmoja tumemsafirisha kwenda katika hospitali ya kanda KCMC kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini majeruhi wengine 14 tumebaki nao, wako wanaendelea kupata matibabu katika hospitali yetu ya wilaya. Kuna majeruhi waliopata kutenguka viungo, kuna ambao wamevunjika mbavu, kuna ambao wamepata majeraha sehemu mbalimbali kwenye kichwa, kwenye mikono. Ndio sasa hasa yule ambaye amepata kuvunjika mbavu, kavunjika mbavu nafikiri zaidi ya tatu, huyo mbili tumpeleke KCMC. Lakini wale waliopata kuvunjika, kutenguka viungo tumewahudumia hapa hapa na sasa hivi wako katika hali nzuri tu.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole wote ambao wamepatwa na janga hili la ajali, lakini niendelee tu kutoa wito kwamba mkoa wetu haujatulia na hizi ajali ziko zinakuja mara kwa mara, na ukiangalia pia muda wenyewe wa ajali ni asubuhi, majira ya saa 5. Sasa lazima madereva wawe waangalifu sana wanapokuwa barabarani, na huo ndio wito wangu wa mara kwa mara kuhakikisha kwamba madereva wanakuwa na vyombo vya moto lakini wanakuwa makini wakiwepo barabarani. Na mara nyingi ajali zinatokea na kwa sababu madereva wetu kutumia sana simu za mkono, na haswa magari makubwa, kwa sababu mara kadhaa hata mimi nikipita huko barabarani na waona kabisa wanatumia simu za mkononi, na hiyo sasa unaweza ukapigiwa simu aidha iwe nzuri ama iwe simu mbaya, kwa hiyo ukakosa tena mawasiliano ukasababisha ajali.